Unaumia nini? Tuonyeshe na wewe mafanikio yako, acha taarabu. Wacha taarabu. So mimi ni Muislamu, so wacha taarabu, tuonyeshe.
Ila kwa kweli naitwa Ngwendu Ngwendulile, mzee wa raha duniani, mwenye ngoma zake amerudi. Eh bwana, tunaangalia PTV Tanzania kwa raha zetu. Nawe pia angalia PTV Tanzania au PTV TZ, heno heno, upate raha duniani. Peruvu mwanangu, upate burudani, subscribe kwa raha zako. Heno heno, asante.
Kwa sababu ukiwa ukimwataki Diamond, unaataki kampuni. Kampuni nyuma ina watu wengi. Mambo ya media na maisha ya kawaida ni vitu tofauti kabisa. Tunazikana, tunakufa, tunaumwa, tunafulia, tunachoka. Usisahau hilo. Mimi na watoto ujue. Vita yangu ni kubwa inaendelea. Mimi na watoto sita. Na watoto sita.
Kila mtu na mama yake.
Na wake wawili. Na watoto sita. Sunna wa mke wa tatu. Ndo kijana wa Kitanzania mwenye umri mkubwa, ila ukiniona kama na umri mdogo, ndo kijana wa Kitanzania ninayekula vizuri. Ndo kijana wa Kitanzania sizeeki. Ndo kijana wa Kitanzania nimepata bahati ya kuingia sehemu nyingi. Sababu kuzungumzia sehemu nyingi ni Ikulu na bungeni. Na napokea dola.
Lakini vita yako hapo umezungumzia vita yako ni kubwa.
Sana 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 sana.
Una watoto sita.
Sana. Vita kubwa sana na nilipopewa gari vita ikaendelea zaidi.
Unalogwa sana, unalogwa sana. Unalogwa sana.
Sisi Wasafi uchawi hatuuamini. Ni wazee wa dua. Tunamwachia Allah. Wazee wa dua sana, si wazee wa dua.
Kuna msanii mmoja ulimchefua sana. Yani kila siku anakuombea mabaya bwana Issa.
Msanii gani tena huyo?
Kuna kitu ulikiongea kuhusu yeye kwamba kuhusu watoto na nini sio wake, ile ni kitu ambacho kilimuumiza. Mara nyingi sana akikaa Issa waga anavuta moment. Kuna siku nilikuwa naye pia kana bwana.
Hakuna kitu kizuri duniani kama ukiwa ni mtu ambaye unafahamika kidogo, alafu ukapata watoto ambao unafanana nao sura. Yaani copyright. Kuwa karibu na Diamond Platnumz ni bahati kubwa. Bahati kubwa. Huku watakuja watu wengi sana. Hakuna utimu tena, tushakuja utimu. Wewe njoo Wasafi Bet, njoo Wasafi TV, Wasafi FM, njoo ucheze. Haya ni matunda ya Mtanzania mwenye roho nzuri, Allah anambariki. Wewe unaumia nini? Tuonyeshe na wewe mafanikio yako, acha taarabu. Wacha taarabu. So mimi ni Muislamu, so wacha taarabu, tuonyeshe.
Lakini yule ndugu yako Issa za ndani hizo, yule Ali.
Nani? Na za ndani nakupa, acha roho mbaya. Za ndani.
Lakini ndugu yako kabisa.
Za ndani tuonyeshe mafanikio yako, umefanya nini, umemsaidia nani, wangapi umewasaidia, umetoa nini.
Sasa familia ina
Bwana ubeti shehe, baadaye Allah atakujalia huko, unaweza kujenga msikiti, ukawasaidia watu, ukanunua madrasa, ukawasomesha watu. Shehe, hakuna mtu anayetoa hukumu mbele ya kwenye dunia hii, hakuna. Mfuate shehe yote atakwambia. Dunia hii hakuna mtu yote anatoa hukumu dunia hii, hakuna. Sisi ni wakosefu. Sisi ni binadamu, tunaishi, tunakosea, tunafanya nini, lakini hakuna mtu yeyote ataanza suni, hakuna. Eti wewe bwana wewe wa motoni, hakuna. Siku mwisho ya dunia watu wakufa. Baada ya kufa ukiwa motoni, baadaye malaika wa heri watakuja motoni kuchungulia. Kama ulikuwa una mema kidogo watakuchukua. Tuna yule jamaa kisha kumsaidia ISSA AZAM gari.
umesikia umesoma, lakini Issa.
Sheikh, sasa nakuuliza. Yaani watakuja kuangalia kule motoni. Mwenye heri kidogo wanamchukua peponi. Nakupa hizi. Lakini lazima tuishi kwa amani, tupendane, tumkumbuke Allah, tusali, tuache mabaya, tuache chuki, fitna, husda, uchawi, tuache vibri. Kibri ndio kibaya hayo. Kibri ni zaidi ya mchawi. Kibri ni zaidi ya kila kitu. Sasa msanii wako ana kiburi, unamwongelea ongelea hapo.
Sasa Issa ila kwangu la mwisho kabisa.
Msanii anakaa senene.
Ila mwisho kabisa Issa.
Mimi sikai senene bro.
Sikia basi Issa, familia yako inakuchukuliaje? Ukoo wenu.
Familia yangu mimi, familia yangu ni mimi, mama yangu mzazi na wanangu sita. Na familia yangu anachukuliaje?
Mamako mzazi anamjua Ali vizuri na ni ndugu yake pia.
Mama yangu mzazi ni mamake na Ali. Mamake na Ali.
Sasa wanakuchukuliaje? Wanakuona hawataki ndugu yako?
Wamchukia mtu fulani hivi, gentleman. Mtu fulani gentleman mwenye nguvu zake. Unajua mimi na vitu viwili ujue. Yaani na ile mantumani tukakaa ngumi unakaa ujue. Alafu na mantumani ya maneno. Kwa hiyo na vitu viwili ujue.
Lakini sasa Ali ndugu yako huenda kaja akabeba jeni.
Aache mimi jeneza langu mtu Wa kwanza atakuwa mbele ni Platinum. Sasa rafiki wewe live Wasafi. Maiti live Wasafi majeneza unajua wale watu wakianza nani Kisutu pale.
Lakini Ali pia ana mchango wake kama ndugu yako.
Mchango wake binadamu, watu wana michango na ndugu yangu sijamkataa. Mchango ipo kwa binadamu wote. Lakini mchango wa Simba achana nao kaka. Simba hatari, anakuheshimisha mapema. Nitafutie ni msanii gani alimuongelea mtu kwenye media. Kwa wasanii wote hao kwamba huyu ni kijana wangu niko naye, msanii gani? Nitafutie.
Kuna siku aliwahi kusema
Nitafutie ni msanii gani aliwahi kumwongelea mtu akampamba kwenye media. Msanii gani? Haida Diamond Platnumz. Peke yake, peke yake Diamond. Diamond uwe mpiga picha, uwe bouncer, anakupamba tu. Ukienda huko ukiwa tapeli utajua mwenyewe. Wengine watu wa roho mbaya, wote wa roho mbaya. Hakupambi, hakubrand, wote hakubrand. Kwa sababu gani? Na Simba atafanikiwa mpaka anakufa kwa sababu gani? Hana roho mbaya. Ndio maana mambo kama haya. Haongei sana. Watu wameunga vikundi vya kumchafua. Watu wameunga sio nini vya kumchafua. Diamond sio wa kawaida tena. Diamond ni mkubwa. Mimi leo bila mwaliko maana siji sehemu yako siji. Kwa sababu nishakuwa sasa hivi. ISSA AZAM tena. Nishakuwa mkubwa. Sasa usimchafue mtu. Watu wameunga vikundi vya kumchafua, ma WhatsApp madini. Diamond kishaenda tajiri.
Bwana Issa ndani Wanamaliza Bwana Issa.
Anaolipa kodi. Acha wamalize. Mimi kwani mimi jambo si langu hilo mimi. Ni jambo langu bana hilo. One love sana, tunawashukuru sana waandishi wa habari, Mungu awajalie sana. Hii ndio Wasafi. Hatuna timu tena. Wewe ukiwa timu yoyote huko sio Wasafi, Wasafi beti uje ubeti upate hela. Uje ujenge. Uame sehemu unaweza kukaa huko. Wapi? Zambi shehe, kuna zambi nyingi shehe. Wewe shehe mangapi unafanya zambi?
Afu Harmonize hana shida hata kidogo. Afu Harmonize hana shida hata kidogo. Ila mjomba huyu.
Mjomba gani?
Huyu mjomba. Sasa hivi wenyewe ukifuatilia kwenye mtandao anamuita Bwana Sadala.
Yaani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize. Umeelewa? Hilo lipo wazi. Umeelewa? Na watu wanalitambua.
Harmonize ana lolote bwana, kibonge tu. Kibonge tu akabebe vyuma.
Tembo.
Sawa. Sasa unapoona wasanii kwa wasanii wanajibishana, wewe hayakuhusu. Sababu sio mwanamuziki. Tafuta mashabiki wenzio jibishana nao.
Lakini kule kwa sababu tu mtu yule ametoka kwenda kujitafutia, umeelewa? Ndio maana wengine wenye roho zao za namna gani wanampinga.
Tumemlea sisi wenyewe, tunamfulia nguo sisi wenyewe, tunambadilishia nepi. Hapo leo tushinde, wewe huwezi kumzidi aliyekupa maiki kaka.
Ni heri mtu kusema kuliko kufa na dukuduku moyoni, kwa sababu dhambi itakuwa kubwa.
Simba mnyama mfalme wa jangwani, akiunguruma tu wanyama wote shwa.
PTV Tanzania. PTV Tanzania. Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.